Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Asante sana. Kikubwa ni kwamba squad nzima wote ni wazima, kwa hiyo tuna wigo mpana wa kuweza kufanya selection ya timu kuelekea mchezo wetu wa kesho. Ni vizuri pale ambapo unakuwa unashinda, angalau inaendeleza kujenga confidence kwa wachezaji, na hamna kitu ambacho kinampa mchezaji confidence zaidi ya ushindi. Chengine ni kwamba tu mpinzani ambaye tunakutana naye ni mpinzani ambaye unaona kabisa kwamba hana tatizo lolote katika kufunga magoli. Kwa hiyo inabidi tuingie na tahadhari kubwa sana katika kuhakikisha kwamba hatuwapi nafasi za wao kuweza kuzitumia kufunga magoli. Lakini pamoja na kusema hivyo, kitu kimoja ni kwamba ni timu ambayo unaona kabisa inacheza expansive football na nyuma wanaruhusu magoli. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sisi inabidi tukitumie kwa advantage yetu sisi, kwamba ni timu ambayo inaruhusu magoli, kwa hiyo tuwashambulie kadri iwezekanavyo, lakini pia tuwe na tahadhari ya kuhakikisha kwamba hatuwapi nafasi ya kuweza kufunga magoli mengi. Unajua unapocheza timu za namna hii inategemea, anaweza kaamka katika siku nzuri akawa na shot on target tatu na zote zikawa goli. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi kwa kweli kwa mchezo wa kesho tuwe na umakini sana sana katika kuhakikisha kwamba hawapati nafasi za wazi, kwa sababu huwezi kusema kwamba timu unaweza ukaizuia isipate nafasi. No. Timu itapata nafasi. Cha msingi ni kwamba asipate nafasi za wazi za kuweza kuleta madhara kwa upande wetu.
Ujumbe kwa mashabiki wa Singida Black Star hasa wa mkoani Singida ambao wao ndio wenye timu.
Kwa kweli sijui nini cha kusema zaidi kwa sababu timu yenyewe ina perform. Sasa kama timu ina perform, obviously hiyo tayari inatakiwa iwe motisha ya kutosha kwa wao kuweza kuja uwanjani. Najua changamoto nyingine inaweza kuwa muda wenyewe wa mchezo, lakini wajitahidi kadri iwezekanavyo angalau kuja kuwapa support vijana, kwa sababu ukweli ni kwamba vijana performance yao ni nzuri. Sasa hivi tunaongoza ligi, sasa angalau na wenyewe wakisikia sauti zao inawatia motisha zaidi.
Naam, asante. Mwalimu, unaenda kukutana na timu ambayo
Nikijiweka katika nafasi ya mwalimu wa Fountain Gate, obviously ningekuwa disappointed kwa sababu hawa ni wachezaji wako wawili ambao ndio wanakupatia magoli, alafu ghafla kabla ya game crucial unawapoteza. Kwa hiyo kwa kwetu inabidi ni kweli ni inaweza kuwa ni advantage kwetu sisi, lakini inabidi tuhakikishe kwamba tunaitumia hiyo advantage. So obviously ni timu ambayo nafikiri sitakuwa nimekosea kwamba ni surprise package katika nani msimu huu. No one expected kwamba Fountain Gate wataperform hivyo, na obviously lazima tumpe credit kocha Muya kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Sasa kesho sisi inabidi tuoneshe tofauti kati ya yule ambaye ana title aspirations na somebody ambaye ni surprise package.
Kwa hiyo tutegemee mchezo wa namna gani?
Obviously utakuwa ni mchezo mzuri. Ukiniuliza mimi naamini kabisa wachezaji bora wanapenda kucheza na dhidi ya wachezaji bora, kwa sababu mwalimu good striker ambaye anafunga vizuri ange bring out the best out of Manyama, Kennedy, Anthony, na kweli kwa namna moja au nyingine selection yao ya kwenda national team labda inaweza kudhoofisha mchezo kidogo, lakini ni advantage kwetu sisi. Hiyo lazima niseme ni advantage kwetu sisi, kwa hiyo inabidi tuitumie hiyo advantage.